Weza kazi ya Mungu, anajionyesha kusema alitoka kwa Mungu wa mbingu. Na ukiona mtu anashindwa kazi ya Mungu, anashindwa makanuni ya Mungu, anashindwa kuabudu Mungu, inaonekana alitoka kwa wapi? Kwa shetani. Haiwezekani. Yesu anasema mzigo wangu ni mzito. Ndivyo alisema, mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Akasema mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo mwepesi ushinda nao je? Ukiona mtu anashindwa vya Mungu, anashindwa kusimama kutumikia Mungu ndani ya kanisa, eko naweza kuzala watoto na kupana mamimba, eko naweza kupita pita na watu fulani, WhatsApp ya kanisa anashindwa kuingia, eko na magrupe kama 50 mtelefone yake. Inaonesha kweli huyu alitoka kwa baba yake shetani, hataweza vya Mungu. Biblia inasema hivi, walio wa Mungu wanampendeza Mungu, na asiyekuwa wa Mungu, Biblia anasema wa mwili hawezi kumpendeza Mungu. Mtu wote wa mwili hataweza kumpendeza Mungu. Soma hii andiko. Usinyoroshe bure, sema kweli, tuko mbele ya Mwenyezi Mungu. Bangapi banawezaka maombi bile bichaa kwa kuomba? Okay, bale banawezaka tuna. Alafu babazimu kwa maombi, bazimu wa maombi, kichaa wa maombi nani? Na hitaji mtafuta mkono wako sasa. Tuko na baba mmoja tu, kichaa wa kuomba. Okay. Nitafundisha hii simeni niko na kuya. Ukiomba kwa kawaida utakuwa mtu wa kawaida, na ukiomba zaidi ya kawaida utakuwa mtu zaidi ya kawaida. Manake utakuwa mtu wa ajabu ajabu. Batu abatakuelewa ni kiumbe cha aina gani. Batashangaa sasa yenyewe unastahili kuanza kulia na kuvutia, wewe unatembea hivi na fieri yote. Batawazia leo ulikula, wakati unaingia mkanisa unaimba sana, kumbi hujala. Siku mbili haujapata chakula, meko unatembea paka hivi. Ikiwa mimi ndo mnaimba, wewe ni wa kwanza kuingia muibada. Haleluya. Sasa leo sipende kupata mtu mwenye kuomba kwa kawaida na ajisifu kusema naweza kama maombi. Napenda kupata bichaa vya maombi. Unanielewa? Ile maombi yako ya kawaida haiyawahi kukusaidia, haikugeuze kuwa mtu wa ajabu, haiyakusaidia. Mimi nasema chunga, kama banakutunza kile ya kwanza kwa hospitali, ikishakuwa kile ya kwanza inamalizika, banaona haupone. Neno banafanyaka pale ni kuongeza dose au kuweka kiwango cha dawa kubwa kuliko hii balikutunza, banapandisha nivo ya matunzo. Mnasikia? Huyu ni mwezi wa ngapi? Leo siku ya mwezi ngapi? Twende Mswahili. Ya kwanza. Siku ya mwezi moja. Haleluya. Abayanielewa. Nilisema tunaanza mwaka tena. Bale balikuwina wakati wa wamu wa kwanza wa mwaka, tunaanza tena moja. Huyu anakuwa na miezi 6 Elizabeth, Maria anasema mimi naanza moja. We miezi 6 ulishafanya, mi kwangu ni mwezi wa kwanza. Si ndio vile maandiko ilisema?
Ndio.
Kasema huu ni mwezi wa kwanza wako unakuwa na mimba. Lakini Maria akasema Elizabeth, Maria alimwambia kusema huu ni mwezi wake wa 6. Ni mwezi wa 6 kubale balishafanikiwa, balishapata mimba. Na ni mwezi wa kwanza wawe kuanza kufanikiwa. Leo ni le premier kama hujui. Mtu anafanya tu juzi juzi, masiku iko naenda madata juu. Leo ni ngapi?
Leo we utapitwa katika dunia. Unapenda hii dunia uifate kiroho, busiku buko na katika unabufata. Ukifanya siku 2 hauyapata jibu, unaanza kuidéclarer ile siku 2 na kupita. Je, ujiangalie kisuku pale, miaka yako inakuwa mingi, maisha iko saa ya bebe alizalika jana, na ujione huruma. Décide, tunaanza tena moja. Huu ni mwezi wa kwanza kwako, pambana sa vile benzako balipambana mwezi wa kwanza. Huyu mwezi wa sita beko na kichekocheko, beko na.